Mashirika hayo ni Kampuni ya Ndege Tanzania ambayo mwaka 2020 2021 ilipata hasara ya shilingi bilioni 36.12. Mwaka huu 2021 22 imepata hasara ya shilingi bilioni 35.2. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna hasara inapungua. Mwaka jana ilikuwa kubwa, mwaka juzi ilikuwa kubwa zaidi, mwaka jana, mwaka ule ikawa kubwa, mwaka huu imepungua tena. Kwa hiyo wanaendelea kupunguza hasara. Kiasi cha shilingi bilioni 2.25 kilitolewa kwa vikundi vilivyoacha shughuli za biashara na hivyo kuleta mashaka juu ya urejeshwaji wa mikopo hiyo. Mamlaka tatu za serikali za mitaa zilitoa shilingi milioni 895.94 kwa vikundi 48 ambavyo havikuwepo, yaani vikundi hewa. Mamlaka hizi ni Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam vikundi 34, jumla ya shilingi milioni 699, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke vikundi 9, jumla ya shilingi milioni 179 na Halmashauri ya Wilaya ya Meru vikundi vitano shilingi milioni 19. Miundombinu na vifaa duni, nimebaini viti vimevunjika na havijarekebishwa. Pia nimebaini hali isiyoridhisha kuhusu miundombinu ya choo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali hii inaweza kuleta athari za kiafya kwa watumiaji wa uwanja na inaweza kuathiri mapato. Uangalizi na usimamizi usiofaa. Nimebaini uangalizi duni wa uwanja kutokana na kutokuwepo kwa mpango wa matengenezo.